Hakuna kizuri kisichokosa kasoro. Hayo ni maneno ya watu wengi sana ambayo waga wanayazungumza, si ndio? So leo nakuletea listi ya mastaa ambao ni pisi kali hapa Bongo, yani ni warembo kinoma noma, lakini kuna vitu ambavyo vinawaangusha, yani kuna kasoro ambazo wanazo na kuna watu ambao wamekuwa wakitumia kama fimbo kutumia hizo kasoro kuwaponda muda mwingine wakizingua, si ndio? So hapa tunaanza na Fahyvanny bila kupoteza muda. Ni moja kati ya mrembo sana sana sana, lakini leo hatutazungumzia sana urembo wake ambao anao, hilo tunalifahamu. Lakini Fahyvanny, kitu ambacho kinamuangusha sometimes yeye mwenyewe huwaga anafunguka ni ufupi. Anasema kwamba ufupi wake sometimes kuna watu ambao huwaga wanatumia njia ya kumponda, lakini yeye mwenyewe huwaga anajikubali na ufupi wake ambao anao. So watu wengi wamekuwa wakizungumza ufupi wa Fahyvanny kama ni kitu ambacho kinamwangusha muda mwingine, lakini angekuwa mrefu kidogo, watu wanadhani kwamba angekuwa mrembo zaidi ya hapo ambapo amekuwa. So Fahyvanny ufupi ndo ambao unamwangusha, na ufupi ndo kasoro yake kubwa ambayo inamfanya aonekane kuna muda aonekane kama ni mtu wa kawaida sana, na kuna watu ambao wamekuwa wakimzungumzia pia kuhusiana na huo ufupi wake. Asilimia kubwa sana Team Paula ndo wamekuwa wanamponda Fahyvanny kutokana na ufupi wake, wamekuwa wanamzungumzia hivyo, si ndio? Wanasema kwamba ufupi wake hatoboi kabisa kwa mrembo kama Paula Kajala. So anatumia udhaifu wake of course kumsema vitu vingi sana. So huyo ni Fahyvanny ambaye tumeanza kumwangalia hapo, na moja kwa moja bila kupoteza muda tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Paula Kajala mwenyewe. As I told you kwamba wanabifu na Fahyvanny. So leo ameshika nafasi ya pili pia tunamtazama hapa, si ndio? Kwa upande wa Paula tunafahamu kwamba ni moja kati ya warembo ambao wana umri mdogo na wazuri sana hapa Bongo, na sasa hivi amejipata kwenye mahusiano yake na Marioo. Na moja kati ya story ambayo nimeiona siku za hivi karibuni ni kwamba Marioo ametoa barua ya uchumba kwa Paula Kajala. So penzi ni la moto sana, tutegemee kuona ndoa siku za hivi karibuni, cause zinavyoanza process za barua basi ndoa ipo karibuni, yani soon tu, si ndio? Sasa kwa upande wa Paula, kitu ambacho kinamwangusha sana, watu wengi pia walikuwa wanamzungumzia, ana miguu fulani hivi ambayo ina utege ndani yake, yani ukimwangalia vizuri akiwa anatembea ni kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia kwa Paula Kajala, yani kinamwangusha. Sometimes anatamani kutembea zile catwalk lakini anashindwa kutokana na huo utege wake ambao anao. Hizo ni comment za wananzengo na waja wanazungumza hivyo. So mimi naamua tu kuzifikisha hapa, watu wanavyovizungumza ndio ambavyo tunavizungumzia hapa, si ndio? So swala la Paula kuwa na utege ni kitu ambacho kinazungumzwa na watu wengi sana sana sana, and of course ni kitu ambacho kinamwangusha na watu. Anazungumzia team Fahyvanny pia uwaga wanatumia hiyo chance kumsema na kumwattack sana Paula Kajala. So Paula pia ameingia kwenye hii list na siku leo tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Diva the Boss Lady ndo ambaye tunamtazama hapa, mmoja kati ya watangazaji maarufu sana na wa muda mrefu wa vipindi vya mapenzi, na sasa hivi yupo pale Wasafi FM anatangaza la Vidavis, ndio. Sasa kwa upande wa Diva bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia sasa hivi ni sura ya Diva bwana. Imekuwa gumzo kubwa sana. Yaani sura yake haijulikani. Diva ana sura gani maalum? Cause ana sura nyingi sana sana sana. So watu wameshindwa kuelewa, wanamuona kama Diva ni mzuri, ni mrembo, lakini sura yake haieleweki. Yaani sura yake halisi ni sura gani? So ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia, sura ya Diva ni sura gani? Mbona kama anatuchanganya hivi? Anaposti sura kibao, yani posti ambayo ataiposti mara ya kwanza na posti ambayo atairudia tena vinakuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. So kwa upande wa Diva the Boss Lady, yeye mwenyewe waga anajikubali sana, lakini watu wanauliza sura yako halisi ni sura gani, si ndio? So tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata bila kupoteza muda. Na hapa pia tunaenda kumtazama Wema Sepetu Madam ndo ambaye tunamtazama hapa pia. Mimi waga namuita one of the best red kuwahi kutokea hapa Bongo, si ndio? Sasa kwa upande wa Wema Sepetu bwana, unafahamu kwamba umri wake sasa hivi umeenda sana. So sasa hivi anatumia sana makeup na filter ili kujiweka sawa, yani hawezi tu kuposti kawaida katika muonekano wake wa kawaida, si ndio? Huyu ni kipenzi cha watu wengi na tunafahamu hilo, and of course alikuwa mrembo sana hapo nyuma, lakini unajua kadri umri unavyozidi kwenda kuna vitu ambavyo vinapungua kwenye mwili wako, si ndio? So kwa upande wa Wema Sepetu pia sura yake haipo kama zamani, yani kuna namna mvuto ameanza kupoteza. So sasa hivi Anatumia sana filter, anatumia sana makeup zinakuwa nyingi sana ili kumweka sawa na sura yake ionekane vizuri, si ndio? So ni kitu ambacho pia mashabiki wake huwaga wanakizungumza sasa hivi. Wema Sepetu anatumia sana filter na makeup, akiposti clip, akiposti picha, hivyo vitu anavihusudu sana sasa hivi ili kujiweka sawa ile brand yake isipotee. So kwa upande wa Wema Sepetu pia hivyo ni vitu ambavyo anavizingatia sana sasa hivi, and of course tumeviangalia hapo, si ndio? So pia hapa tuangalia mpaka nafasi inayofuata na tunaenda kumtazama aliyekuwa mke wa Dulla Makabila, Zailisa. Sasa I don't know kama mpaka sasa hivi watakuwa wameachana au bado wamerudiana, cause kuna wananzengo ambao walikuwa wanafunguka hivyo kwamba hawa watu wameingia tena kwenye mahusiano, si ndio? So kwa upande wa Zailisa ni mmoja kati ya warembo sana, yani hilo linafahamika, watu waga wanazungumza hivyo, si ndio? Lakini kitu ambacho kinamwangusha Zai bwana akiwa hajatumia filter wala makeup waga kama na vimadoa fulani hivi huku usoni, yani hivyo vitu ndio ambavyo vinamwangusha sana. Ndio maana kwa muda mwingi sana anapenda kutumia filter ili kuviondoa hivyo vitu. Nataka nikuoneshe tu vizuri kwenye picha ambayo hajatumia filter uweze kushuhudia hapo hivyo vitu. Kama unaangalia vizuri hapo kuna hivyo vitu ambavyo unaviona hapo. Sasa I don't know, labda mkorogo ulikuwa mwingi sana, ndio maana hivyo vitu vimetokea usoni mwake. Hilo swala ni swala la wananzengo, tuachie wamwangalie vizuri kabisa. Lakini mrembo ambaye akitumia makeup, akitumia filter anaonekana vizuri sana, na ndio maana Dulla Makabila alidata mpaka akaenda kumuoa, si ndio? So Zailisa pia tumemwangalia na ameingia pia kwenye hii list, tumemtazama hapo. And of course tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Esma Platnumz ndo ambaye tunamtazama hapa. And of course kwa upande wa Esma pia vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwake ni mapenzi yake sasa hivi, yani amezama kwenye mapenzi sasa hivi, ni tofauti na Esma ambaye tumezoea kumuona sasa hivi. Esma posti kabisa biashara, yani amedata kwenye mapenzi, si ndio? So kwa upande wa Esma bwana, kwanza ni mtu ambaye anapenda sana kutumia filter. Hiko ni kitu cha kwanza kabisa kwa Esma Platnumz. Na kwa upande wa kasoro ya Esma Platnumz hajatofautiana sana na Fahyvanny, yani kasoro ambayo Fahyvanny anayo ndo kasoro ambayo anayo Esma Platnumz, yani ni mfupi. Ukija kukutana naye hivi live utakuja kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia hapa. Yani Esma ana ufupi fulani hivi amazing kabisa, na yeye mwenyewe waga anajikubali na ufupi wake, anajiita Piskali, si ndio? So Esma Platnumz pia hiko ni kitu ambacho kinamwangusha na watu wengi pia wamekuwa wakikuzungumzia, and of course tumeki address hapo. Ufupi wa Esma Platnumz ni kitu ambacho kinazungumziwa sana. Mfano mfupi alivyosimama hapo, alivyosimama na huyo mpenzi wake alikuwa anaonekana kama mdogo wake hivi, si ndio? So kwa upande wa Esma pia tumemtazama siku ya leo na ameingia kwenye hii list. Wewe pia unaweza kuniandikia list yako hapo, unafikiri ni star gani ambaye anaonekana ni mzuri sana hapa Bongo, lakini kuna kasoro ambazo anazo na watu wameshindwa kabisa kuzigundua na kuzizungumzia? Niandikie kwenye sema comment hapo, and of course make sure to subscribe na turn on notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.